Naam, ebana, mambo vipi? Kama kawaida tunaendelea kukusogezea zile information zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mengi yalizungumzwa sana kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto, lakini mwisho wa yote mambo yamekuwa baridi kabisa, mambo yamekuwa poa. Ni kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umeketi pamoja na Feisal Salum Feitoto, umeamaliza na Feitoto rasmi mazoezini, na Nabi amethibitisha hilo ya kwamba Feitoto amesharudi mazoezini na mchezo ujao atamtumia. Unajua mambo mengi sana yalizungumzwa hapo katikati, ikiwa pamoja kumuhusisha Feisal Salum Toto kwenda kasi kwa ajili ya malumbano ambayo yalikuwa yakiendelea ya kimkataba kati yake na klabu ya Yanga. Lakini kama ambavyo najua koti la babu alikosi chawa, yani ukubwa dawa. Klabu ya Yanga imeona kwa nini mambo yaende mbali zaidi, wakati kunao uwezekano mkubwa wakaketi na kila kitu kikawekwa sawa. Feisal alichokuwa kikililia ni masuala ya kimaslahi, lakini klabu ya Yanga imeona ya nini ipoteze mchezaji nguli, mchezaji ambaye mara kadhaa ameonekana kuikomboa na kuisaidia timu yake kupata ushindi na kuondoka na alama tatu kwa ajili ya mambo madogo madogo. Wengi wa mashabiki wa klabu ya Yanga hapo mwanzo walionekana kumzomea Feisal Salum Toto na kuonekana kutovutiwa na maamuzi ambayo aliyachukua, lakini mara baada ya kuonyesha kurejea ndani ya klabu hiyo, wengi wameonekana kuendelea kumpongeza kwamba Feitoto amefanya maamuzi yaliyo mema, kwani ametoka mbali na klabu ya Yanga toka enzi zile za Babakuli mpaka sasa klabu ya Yanga ina neema kubwa kwelikweli. Swala la fedha sio tatizo ndani ya klabu ya Yanga, hivyo muda wowote kuanzia sasa mechi ambazo klabu ya Yanga inaenda kukutana nazo, basi mtarajie kumwona Feisal Salum Feitoto ambaye hapo awali alihusishwa kusajiliwa ndani ya dirisha dogo na klabu ya Azam. Baadaye ilitoka katika mitandao ya kijamii na kukanusha kile ambacho kilikuwa kikiendelea, kwani Feisal kimkataba TFF ilibainisha ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga.